Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Saa 6:12 usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 24 Julai mwaka 2020, taifa la Tanzania liligubikwa na simanzi baada ya kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa kuwa taifa lilimpoteza kiongozi huyo aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa Tanzania aliyeingia madarakani mwanzoni mwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995 na akahudumu kama rais hadi mwaka 2005. Zikatangazwa siku 7 za maombolezo huku bendera ya taifa na vyama mbalimbali vikipepea nusu mlingoti. Lakini licha ya hayati Benjamin William Mkapa kuwa mwanadiplomasia mahiri, upande mwingine wa sarafu, baba yake mzazi alitamani Benjamin awe mwalimu ama padri, hivyo alimlea katika misingi ya dini ili aje kutimiza ndoto hizo. Pamoja na rais huyo kushindwa kutimiza ndoto za baba yake za yeye kuwa kiongozi wa dini, ibada na shughuli mbalimbali za dini hazikumpita kila alipopata nafasi. MwanaHALISI TV ilitubidi kuanza kulenga madaraja kwa kumaliza Km 604 kutoka Dar es Salaam hadi wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, kisha kusafiri tena Km zaidi ya 30 kuelekea kusini mwa Masasi ili kukifikia kijiji cha Lupaso ambapo ndipo alizaliwa na kusoma elimu yake ya msingi, ili kujua zaidi upande huu wa pili wa sarafu. Msukumo wa safari yetu hii ukaongezewa nguvu na tamko la Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki Dar es Salaam Yuda Lwaichi lililotolewa siku ya Jumapili ya tarehe 26 Julai mwaka 2020, ikiwa ni siku ya kwanza ya ibada ya kumuaga hayati Benjamin Mkapa kati ya siku tatu zilizotangazwa kutumika na Watanzania kumuaga mpendwa rais huyo. Katika ibada hiyo, Askofu Lwaichi alitangaza kuwa fedha zitakazopatikana katika sadaka zitaelekezwa katika ujenzi wa nyumba ya mapadri iliyopo kijijini Lupaso kama sehemu ya kumwenzi, ambapo ilielezwa kabla ya umauti kumkuta hayati Benjamin alitamani zaidi kuliendeleza jengo hilo. Hapa ni katika kanisa la Mtakatifu Teresia la Mtoto Yesu ambapo jengo hilo linapatikana. Tunakutana na Padri Finehasi Mlima ama kwa jina la maarufu Akundilimwe Mwenye. Anatueleza zaidi maisha yake ya dini yalikuwaje na mahali gani alikuwa akipendelea kuketi wakati wa ibada.
Mimi ni Padre Phineas Godfrey Amlima, jina maarufu pengine Akundilimwe Mwenye. Ni mzaliwa wa parokia hii ya Lupaso, kijiji hiki cha Lupaso. Na hivyo ninavyomfahamu mzee hayati Benjamin William Mkapa ni kwamba yeye baba yake alikuwa katekista, mwalimu wa dini, na mara nyingi alipenda pengine Rais Benjamin katika kusoma kwake awe padre, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamchagulia kazi nyingine. Na hivyo pamoja na kuacha kazi hiyo ya nia hiyo ya kuwa padre, basi alikuwa anajishughulisha sana kwa kiwango kikubwa katika upande huo wa kulipenda kanisa, kuwaheshimu mapadre na pengine hata kuwasaidia kuwapa mawazo mazuri ili wao mapadre wazuri. Na hivyo katika nafasi ile kwa hapa nyumbani, baba huyo aliweza kutambua umaana wa kuliweka kanisa hili katika hali nzuri zaidi. Hivyo kanisa hili mnaloliona sasa hivi halikuwa hivi, sakafu yake ilikuwa imechakaa sana. Lakini yeye alijitahidi kubadilisha hii sakafu ikaonekana kama inavyoonekana sasa. Na hivyo alijitoa kweli kwa ajili ya kanisa pia. Na hivyo mara nyingi alipokuwa anakuja hapa pia alikuwa ni mtu anayeshiriki masuala ya ibada mbalimbali. Na huko nyuma kuna kiti chake maalum alichokuwa anakaa akifika hapa mara kwa mara ambacho kipo. Na baadaye basi naona kutokana na hali ya kanisa kuwa zuri, baadaye aliangalia kuangalia ile nyumba ya mapadre hali ikoje. Naona hilo lilikuwa lipo moyoni mwake ili aweze pengine baadaye kulifanyia nyumba ile kuifanyia ukarabati. Lakini inaonekana Mwenyezi Mungu kabla hajakamilisha wazo lake amemchukua. Lakini wazo hili inaonekana kwamba alilipeleka sehemu mbalimbali, na ndio maana ninavyofikiri kwamba hata askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam alilifahamu hilo, na ndilo maana baadaye ametamka wazo hilo.
Hakubahatika kuwa kiongozi wa dini kama baba yake mzazi alivyokuwa akitamani. Unadhani alikuwa akienzi vyema ndoto hizo licha ya kuwa kiongozi wa serikali?
Yeye kwa kweli kama baba yake alivyokuwa ameazimia, alitegemea kwamba labda angekuwa padre, na alimwambia kwamba ukishindwa kabisa awe mwalimu, Akishindwa kabisa awe daktari. Lakini bahati Mwenyezi Mungu alimchukua kwa upande mwingine. Lakini inavyoonekana, kwa sababu kwanza baba yake alikuwa ni mwalimu wa dini, katekista, na hivyo alifurahi kuona kwamba pengine mtoto wake angekuwa padre. Lakini wazo hili la ndugu kuwa padre inaonekana lilikuwepo ndani mwake, kwa sababu hata pamoja kuwa padre katika maana kama alivyo mpadre wa kawaida, lakini jinsi alivyokuwa anajitoa kwa ajili ya mapadre, kuwaheshimu mapadre, au hata kanisani pengine katika urais wake, katika kuwa rais, alikuwa anaendelea kusoma masomo pengine wakati wa ibada, na wakati mwingine hata kusoma maombi wakati wa ibada. Kwa hiyo hiyo tuliona kwamba kwa kweli ni mtu ambaye ana nia bado kuonyesha upadre wake ndani na pengine kujaribu kusaidia mambo mbalimbali yanayohusu kanisa au michango mbalimbali kwa ajili ya kanisa. Sio la hapa tu, lakini pia alipoweza kuombwa kwenye makanisa mbalimbali au katika nafasi mbalimbali zilizohusu mahitaji ya kanisa. Kwanza aliwahimiza waumini wa hapa au wananchi wa hapa kujitahidi sana kusoma, kwamba wajitahidi kusoma kama yeye alivyosoma, maana yake asingekuwa rais bila kusoma. Kwa hiyo alitia msisitizo sana katika kipengele hicho cha kusoma, na kwa kulionyesha hilo alikazania mpaka sekondari iwepo katika kijiji chetu. Kabla yake muda mrefu hakukuwa na sekondari hapa, lakini sasa hivi kuna sekondari ya Lupaso ambayo imejengwa kwa kweli kutokana na msukumo wake yeye na kufuatilia maendeleo ya hiyo shule. Lakini pia kwa upande mwingine alikuwa anahimiza sana watu wafanye kazi, wasio wavivu. Watu wafanye kazi ndivyo tutakavyoweza kuendelea. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anasisitiza hilo, tusio wavivu, toka vijana hata wale wote wenye nguvu wasitegemee tu mambo ya kuombaomba. Halafu kitu kingine kilichokuwa kinatufundisha kwake, yeye alikuwa tayari kuwakemea wale ambao walikuwa wanakwenda kinyume cha maadili ya mahali, na hivyo mara nyingi alikuwa anajitahidi kuwaelimisha kwamba kwa kweli tabia nzuri ndio ambayo itaweza kutujengea maendeleo yetu sisi wenyewe kimwili na kiroho.
Pengine labda tukirudi nyuma kidogo, wakati alipokuwa akija hapa kwa ajili ya kufanya ibada, alikuwa akiongozana na nani?
Ndio. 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 Mara nyingi alikuwa anaongozana na familia yake, hasa mke wake. Mara nyingi alikuwa anakuja na mke wake na viongozi mbalimbali kama kawaida yao, lakini hasa mke wake pia alikuwa anashiriki katika ujio wake. Kiti ambacho alikuwa anakaa mara nyingi alipokuwa anakuja hapa ilikuwa kwanza kiti hiki, kwa sababu benchi zetu za wakati ule ilikuwa ni hizi na kama hivi, lakini ilikuwa kabisa kama zile ya nyuma kabisa ili lakini yeye mara nyingi hii hapa ilikuwa ya pekee. Baada ya kutengenezwa sasa hivi mpya, yeye badala ya kukaa hapa sasa alikuwa anakaa benchi hii hapa. Katika nafasi zote alizokuwa anakuja kufanya ibada, kushiriki ibada, alikuwa mara nyingi anakaa hapa. Na hapa mbele ni sehemu ya watoto ambayo yeye alifurahi zaidi kuona kwamba yuko nyuma yake. Nadhani ilikuwa na nia kwamba basi kuwasukuma vijana pia na watoto waweze kuiga mfano wake.
Yaani sasa ni yeye mwenyewe alikuwa amechagua au ni
Ni yeye mwenyewe alichagua.
Kwamba bana, mimi nikija nafasi yangu Kwa pengine sasa ikitokea watu wamejaa kote, na maana hii inabaki tu inajulikana kama siku hiyo inajulikana uwepo wake.
Mimi nikija nafasi hapa. Kama siku hiyo inajulikana uwepo wake, lazima sehemu hiyo ilikuwa lazima ikae wazi. Yeye pamoja na mke wake wanakaa.
Tumepata bahati pia ya kuzungumza na katekista Benedict Milanzi wa parokia hiyo ya Lupaso.
Mimi ni Katekista Benedict Limomo Milanzi wa parokia hii hapa Lupaso. Parokia hii imeanzishwa mwezi Januari mwaka 1939 na wamisionari wa Benediktine kutoka Ndanda. Paroko wetu wa kwanza alikuwa Ado Trabo OSB, wakafuata wengine. Basi walifanya mambo mengi pamoja na kujenga store mbalimbali pamoja na nyumba yao ambayo bado ipo mpaka sasa katika mazingira ambayo hayapendezi sana, lakini bado ipo.
Nyumba ya mapadri inayozungumziwa hapa Na mzee huyu ni nyumba ambayo imezungumziwa katika ibada ya kumuaga Hayati Benjamin William Mkapa. Lakini baada ya tamko hili kutoka, nyinyi mlilipokeaje?
Tamko hilo tuliposikia kupitia vyombo vya habari, tulifarijika kuona kwamba kweli ukarabati utakaofanyika bado Benjamin Mkapa alichofikiri kile ni kizuri na ni cha faida kwa wanaparokia wa Lupaso, kwa sababu wachungaji wake kama hasa mapadre basi watakaa katika nyumba ambayo ina hadhi nzuri. Asante.
Yalikuwa ndiyo matamanio yake kabla umauti haujamfika, lakini amefariki na sadaka yake imeweza kuchukuliwa na kutaka kuhamishiwa huku kwenye ujenzi. Nini mtazamo wako kwenye hili?
Mtazamo wangu mimi, pamoja na kwamba baadaye kabla ya ahadi au kabla ya lengo lake kutimiza kukarabati, basi moja kwa moja tunajikuta watu wenye furaha kwa kweli kwamba jengo hili litakuwa la zamani ndio, lakini bado litarekebishwa ili liweze kuwa jengo zuri ambalo mapadre wake watakaa katika utulivu mzuri na mahali pazuri. Asante.
Labda tukirudi kwa upande wake, yeye kama yeye unamfahamu vipi?
Rais mstaafu marehemu Benjamin Mkapa mimi nimefahamu kutoka mwaka 1962 ambapo kutoka vijijini nilikuja kusali hapo na kukutana naye katika sikukuu mbalimbali. Namfahamu kweli kuwa ni mcha Mungu, mpole, mnyenyekevu, na kama kuna kitu ambacho nimejifunza kwake ni unyenyekevu. Kule kuwa rais kwake hakuona kama ni kitu cha pekee, hasa mbele ya Mungu. Maanake alipokuwa anakuja kusali pamoja na waumini wenzake hapa Lupaso, alionyesha moyo wa fadhila. Alikuwa tayari hata kunyanyuka kwenda kusoma maandiko matakatifu. Na wakati wa Ekaristi Takatifu yeye mwenyewe alinyanyuka kutoka kwenye kiti chake ambacho alitayarishiwa pale kanisani kwenda mbele kupokea Ekaristi. Hakujiona ni akae tu kwa kuwa rais apelekewe Ekaristi, hapana. Alitii kanuni zote zinazotakiwa katika kanisa. Asante.
Naitwa Hamisi Mguta kwa niaba ya timu nzima ya MwanaHALISI TV iliyoweka kambi katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara wilayani Masasi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye upande wa Facebook tunapatikana kwa jina la MwanaHalisi, lakini kwenye upande wa Instagram tunapatikana kwa jina la mwanahalisi_digital, na upande wa Twitter tunapatikana kwa jina la MwanaHalisi Digital. Na vile vile usisahau kusoma habari zetu mbalimbali tunazokuwekea katika mtandao wetu wa MwanaHalisi Online. Na kama bado hauja subscribe channel hii, basi chukua nafasi hii kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.